The increase of the spread of coronavirus in Trans Nzoia County has been attributed to the carelessness and ignorance of some citizens, according to Trans Nzoia County Commissioner. This adding that has been furthered by the lack of concern to the Ministry of Health regulations to curb the spread of coronavirus disease. Speaking to Imani Television, Mr. Sam Ojwang said that some of the citizens in Trans Nzoia County have ignored the Ministry of Health directions to curb the spread of coronavirus.
Hiyo nambari jana imekuwa kubwa kiwango hiyo, na ni jambo ambao tunaichukua very serious kwa sababu COVID-19 ni changamoto kubwa sana, na inatokana na kwamba sasa hivi virusi viko baina yetu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Si mambo tutasema yanatoka nje, iko hapa. Na sababu moja ambayo inafanya hizi janga ama virusi vienee kati ya watu wetu ni hali ya watu wetu kuchukua mambo kama ni mchezo ama mambo tu haiwezi, haiko hapa. And as a result watu wetu wanakataa kuwa responsible because janga hili linahitaji personal responsibility. Lakini tumeona hivi siku karibu mienendo ya watu wetu ni kana kwamba wako na maisha spare, ni kana kwamba wanafikiria COVID-19 iko mahali pengine tofauti na hapa kwetu Trans Nzoia, na hiyo ndio imechangia zaidi.
Ojwang also said that they have established strategies to ensure they enforce the Ministry of Health regulations in the county so that they prevent more infections.
Tumesema ya kwamba tunataka kuanza mikakati, kuweka mikakati kabambe ya si kuhamasisha watu wetu peke yake, bali pia kuenforce zile guidelines ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya ili tuzuie kuongezeka kwa virusi vya corona katika kaunti ya Trans Nzoia.
The county commissioner said that they have had meeting with the matatu owners in Trans Nzoia County and agreed that no matatu will be allowed to run transport activities without following the Ministry of Health direction.
Majuzi hapa katika kaunti hii wakati tumeanzisha County Implementation Committee kuhusu mambo ya compliance na COVID-19 guidelines by wale wamiliki wa matatu, magari ya uchukuzi. Tulifanya mkutano hao na tukasema hakuna sheria inakuwa ngumu, na hii ni maneno ya maisha. Na hakuna ati kubembelezana kwa sababu ni mambo ya kulinda maisha ya Wakenya. Na maisha ya Wakenya hatutaomba mtu yeyote ule aweze kuilinda, kwa sababu COVID-19 haijui whether wewe ni matatu owner ama ni bus owner. COVID-19 binadamu yeyote ule ikimpata inaua, haibagui. Kwa hivyo tulipofanya mkutano na hao wenye magari ya uchukuzi, tulisema hii ni maneno hatutabembelezana. Compliance is a must. Hakuna two ways to it, it's a must, kwa sababu tunataka kulinda maisha ya Wakenya ambao hao watu wana wamiliki wa magari ndio wanawasafirisha. Kwa hivyo tulikubaliana na tukasema kama mtu hawezi ku comply na aende watu wapimwe na wafuatilie ile process ambayo imewekwa ya kuangaliwa kupitia Ministry of Health mahali upimaji inafanywa, na iende kwa NTSA, alafu ikuje kwangu kama county commissioner kama mtu tayari ame meet the requirements. Hakuna any other.
Reporting for this now from Trans Nzoia County, my name is George Etyang.